Na mtazamaji, bado tuko Karen hapa tulipo, kama alivyoniambia mke wa naibu rais Dorcas Rigathi kwamba hapa tulipo pia ndio makazi. Tuanze na hapo kwamba ni makazi ya naibu wa rais kwanza, tumpe boy child kipaumbele, alafu baadaye ndio tuje kwa girl child ambaye ndio nguzo muhimu sana ya huyu boy child. Mengi tunayazungumza, maoni yenu kupitia nambari ya ujumbe mfupi na pia vile vile mtandao wa kijamii. Baadaye tutakuwa tunayaweka hewani na pia wanahabari watakuwa wanazungumza nasi kupitia sehemu tofauti tofauti, ili angalau mke wa naibu rais apate picha kamili wananchi wanasemaje katika safari ambayo yeye anaifanya kwa bidii zake zote. Na umetembea takriban katika shule za upili 19, umetembea katika vyuo vikuu 17, na pia umetembea katika jamii. Unapokutana wale watu ambao kwa kweli wameathirika kupita kiasi na uraibu na wanahitaji usaidizi, hawa wanapelekwa wapi?
Asante sana Rashid. Unajua kama mtu sasa tulisema ukianza tu unaanza kama mzaha. Na kunywa pombe, unachukua dawa, unainusa, na wengine wanafikiria tu ni mchezo. Lakini ikipita kiasi, sasa huyo anapita anakuwa mgonjwa, na ndio tunasema addict. Sasa hawa addict ndio umeona wako wengi na hawako kwa streets, wengine wako kwa university, tumeenda huko tumewapata huko. Wengine hata ukiangalia umesikia hata wengine wameajiriwa kama machief, wengine ni polisi. Kwa hivyo huyu mtoto wangu wa kiume ambaye ako na changamoto ako kwa kila idara, utamkuta huko ama ni polisi. Ukienda hata kwa administration na unakuta, ukiita nyumbani unawakuta kama ni baba ambaye hizi gender based violence unasikia, na ndio unasikia ndio wakuje tuwakute huko. Hata kuna wengine pia wanaongea kama akina mama na baba wanawatenga kwa sababu ya gender based violence. Mama anatoweka na huyu mzee naye anafikiria aondoke kwa nyumba na unamkuta huko. Sasa wale ambao sasa tunajaribu kurekebisha tabia zao, tunawapeleka rehabs kwa muda wa miezi 8, kama 8 10 hivi kutoka tuingie kwa ofisi. Tulianzana na rehab, tuko na rehab kama mingi ambayo tunashikiliana nao. Kuna rehabs ambazo ni za watu binafsi na zingine ambayo sisi wenyewe tumeanza, kwa sababu kama ulivyosema, watu ambaye wanataka kubadilika na umekata kauli kuingia kwa hizi rehabilitation ni wengi kuliko zile rehabilitation ambazo ziko. Ukiangalia kama Mombasa, umesema tulikuwa na watu 358. 78 tu ndio tumeweza kuweka kwa zile rehabs. Na inakuwa changamoto kwangu kwa sababu mtu ambaye anataka kubadilika ingefaa kama anaingia kwa hizo rehabs haraka iwezekanavyo. Na kwa sababu hatuna, tumeanza hizo rehab, tuko na Eden ambao wako na 2 ambao wako huko na Reach Out. Hao watatu ndio wametuchukulia hao watoto wetu, tunawalipa. Hii rehabilitation si bure, tunachangisha pesa na tunalipia hao, kwa sababu wale ambao tumeanzana nao hawana pesa.
Na kabla uendelee kuzungumza, umesema tunachangisha pesa na kidogo nikanijia kwamba kwa hiyo hii kazi unaifanya si pesa ambayo imetengwa.
Yes. Hakuna pesa imetengwa na serikali. Katika ofisi yangu kwa wakati huu hatuna budget ambaye inaweza kuchangia mambo yote ya marehab ambaye tunataka kufanya, kwa sababu hii kazi hakuna mtu mwingine ameshawahi kufanya. Kwa hivyo watu hatukuwa kama serikali hizo zimepita, hata watu ambaye kama ni wananchi hawakuwa wanaona kama hili janga ni kitu ambaye inatakikana kuangaliwa kwa kindani. Kwa hivyo kutoka saa ile nimeingia kwa ofisi, Ndio watu wameanza kuzungumza, na ni jambo la aibu, na kama ni wazazi hawakuwa wanataka kuongea, kama ni kanisa wanaomba wakiwa kwa kanisa, msikiti, watu Waislamu wanaomba, na kila mtu alikuwa tu anaangalia hili jambo. Lakini kwa wakati huu kuna wale ambao wanatupatia msaada ndio tuweze kusaidia hawa watoto.
Kwa hiyo unategemea tu muhisani akija na yeah.
Na wale wanataka kutusaidia na hao wahisani ndio unasema wanakuja saa ingine wanatupatia pesa, wengine wanatupatia chakula ya kuwapatia, kwa sababu ukiwapeleka kwa rehab, rehabilitation is very expensive. Mtoto mmoja analipiwa kutoka 80,000 au from 40 to 80,000 per month. Kwa hivyo kuchukua kama wale wako Mombasa, hao ni watu ambaye wale wametumia madawa hizi ya kujidunga, hao wanaweza chukua kutoka miezi 6 hadi miaka 2. Kwa hivyo unaona hiyo ni gharama kubwa sana na ambaye inatakikana tukuje pamoja tuweze kupatia hawa watoto wetu nafasi.
Sasa na kwa hiyo Mombasa tukibakia kama mfano kabla tuende kaunti zingine, umesema kwamba kuna wamejitokeza ambao ukiwaangalia kweli wameharibika na uraibu na wako tayari kusaidika. Namba ya zile rehabs ambazo ziko pale ni zinachukua watu 78 na mpaka miezi 6 hata miaka 2 ikiwa inaisha.
Yes. Yeah.
Hawa wengine wako wapi? Na washakuja kwako, wamekuja kwako kama mchungaji Dorcas kwamba tumejitokeza, na ukiangalia tayari kule kumejaa, wanakwenda wapi?
Wako tu pale tuliwapata. Vile tu tunafanya ni kuanza miradi ambayo wanaweza kufanya wakigojea ndio wengine watoke waingie kwa rehab. Kama Kadanda Afya, tumeanza Kadanda ambaye wanacheza, wengine tunaanza kukuza miche ambaye tunaweza hii mikoko ambaye tutaanzisha biashara ya mikoko ndio waweze kupanda na pia kuwa tukiwa engage, kwa sababu najua mambo mengine mengi hii unaona ya addiction ni kwa sababu wengi wako idle, na wale watu ambaye hakuna kazi ambayo wanafanya ndio wanaendelea sana. Kwa hivyo kuna hizo kazi ambayo tumeanza kama huko Kilifi, tumekuwa huko, tuliongea na wengi na tumeongea pia na wajane, tumeongea na walemavu, kwa sababu hizo ndio kazi zingine ambayo ofisi yangu inafanya, ndio tuanzane na miradi ambaye wataweza kuhusishwa na waweze kukua pale tukiwa tutakuwa tunaleta madaktari wanaoangalia wakiendelea kufanya kazi, kwa sababu ni wengi, hata sio 350, ni wengi wale, hao ndio walijiandikisha. Kwa hivyo kuna wengine tu wako huko, hata unaweza uliza, nitakupeleka huko kwa rehab, ukute mwingine alikuwa anaitwa Queen Laughter. Mimi nafurahia sana kuona ile mabadiliko imekuja juu ya hao, kwa sababu hiyo ni mama na alikuwa na watoto, na sasa unaona amekuwa mchangamfu, ni mtu sasa amejielewa, anaanza kufikiria mambo ya familia, mambo ya boma yake, na mimi nafurahiwa sana sana.
Na bila kuwa nasema kwa
Kwa hivyo si wanaume tu, nilienda nikikuta huyu mtoto wangu wa kijana kupeleka rehab. Nilipopeleka wengine kutoka hiyo Shimanzi dance, akiingia ananiambia ako na bibi. Sasa nikaleta bibi, bibi kuingia akasema ako na watoto. Na bibi alikuwa yeye pia ako na addiction, mzee ako na addiction na wako na watoto. Kwa hivyo tukaanzisha rehab ambaye nayo inachukua familia. Haijafanyika hapo kitambo. Kwa hivyo tuko na moja ambaye iko na familia
Kwa kama wanakutana wote.
kwa sababu ningetaka huyu mtoto wangu abadilike apate boma. Kwa hivyo siwezi kumtoa kwa ile boma yake hata kama ni mbaya.
Naam.
Tunaenda tunamtoa, akija anakuja na bibi yake na wakuja na watoto. Na hiyo ni tunasema ni gharama kubwa sana, kwa sababu hawa watoto lazima sasa wasome, Mama lazima pia atibiwe na yeye kijana huyu wangu.
Waweza kusaidika. Naam, katika tutaka tutoke Mombasa, ambao umesema kwamba umelazimika kuweza kuwa na kisha kwamba unawaleta mtoto mvulana kama na mke wake ambaye pia vile vile ameathirika na uraibu, unamleta na watoto angalau tuhakikishe kwamba wanabakia kama familia na wapate mwongozo, ndio tusirekebishe kwa kuharibu. Kwa kuharibu.
Yeah.
Je, uliwahi kupata takwimu zozote za baadhi ya shule ama sehemu ambao uraibu umeharibu watu wengi sana, ama hatujapata matatizo zaidi katika shule zetu, mkoa wa Pwani ama mfano kaunti ya Mombasa?
Nafikiri wote wameathiriwa. Ukienda katika university utakuta kutoka asilimia 30 na 40 they are abusing drugs moja au lingine. Kwa hivyo ndio unaona wengi wametoka. Hata hao umepata hapo. Wengine wametoka hizo universities, wengine wametoka hizo shule, wako huko. Wengine they are fourth years, wengine ni second years, wengine wametoka secondary wajamaliza. Na ndio unaona tukiwapeleka wakitibiwa, wengine tunarudisha kwa university, wengine tunarudisha kwa shule, na wale ambaye baba wametoweka nyumbani tunawarudisha kwa boma zao, kwa sababu hiyo ndio hali inatakikana kama familia, ikiwa boma iko na baba na mama na watoto, na hiyo ndio nafikiri jambo ambaye tunatakikana sisi wote tuchangie, tuone kila boma baba amerudi na anaacha ulevi.
Naam. Baba ameweza kurudi.
We must have a sober nation. Hiyo tu, na mimi nimeinuka kama mama kuwaongelesha na wanasikia. Vijana wangu wamesikia, wamenisikia. Hata juzi nimefurahi kwa sababu wengi nikienda hata kwa mikutano wananiambia hizi baa zote zifungwe, brewery zote zifungwe kwa mwezi moja ndio waweze kuwa sober. Na hiyo inanipatia mtisha na kuendelea.
Kwa hiyo partner pia ile pressure unampa wewe.
Yeah?
Partner wako ile pressure tunaiona huko nje, ni wewe ndio.
Unajua hawezi lala. My roommate si ni lazima aamuke aende akatafute mtoto wa mvulana na arekebishe tabia zake, kwa sababu yeye ni baba na hiyo ndio kazi yake. Yeye ni kiongozi, na kazi ya uongozi ni kuhudumia watu ndio waweze kuwa na mwelekeo. Na kwa hivyo ukimwona siku ingine kama mama kila siku ukija nikiserve the chai namwambia, unajua watoto wavulana wote wamekufa. Tumeenda hapo tumekuta wajane kama huko, tumeenda pande za Kilifi pale Mida Creek, tunaenda tunauliza, tumeandikisha 1,000 wanakuja 3,000. Na ukiona Rashid, wajane 3,000 na wengi ni kutoka miaka 20, 30 na 40. Hao ni wasichana ambaye my boy children wamekufa. Wanajua watu wengi wakisikia nikisema mambo ya boy child wanafikiria tu ni mambo ya boy child, boy child. Lakini wakati naona wajane, nilienda Migori ilikuwa vile, nilienda Kisii ilikuwa vile, wajane ni wengi wengi kabisa, wachanga, wasichana wa miaka 20, miaka 30 hawana bwana kwa sababu wamekunywa mpaka wamekufa. Na hiyo ni jambo ambayo we must stand together and fight this, kwa sababu mtoto wa kiume akikufa wote maboma yanashikiliwa na yanachangiwa mambo yote na mama. Nafikiri hii itakuwa ni nchi ya aina gani ambayo ni mama tu ameachwa na watoto wake, na ndio unaona the vulnerable population na poverty, umaskini umejaa kwa hii nchi. Na pia ukiangalia uchumi wetu unadhoofika kwa sababu yule ambaye ni economic driver ako kwa mtaro, ndio huyo anaanza kunywa kutoka asubuhi mpaka jioni. Akikuja nyumbani ni mama amekuwa akifanya kazi, mama ndiye anaenda kuangalia watoto kwa shule, mama ndiye anaenda hospitali, mama ndiye anafanya kazi yote. Mzee naye ako mlevi kupindukia, hana namna, hawezi tusaidia, aleti chakula nyumbani. Na ndio unaona tunasema hili jambo ambayo ninazungumzia na nikitembea ni jambo ambaye sisi wote lazima tuanze kuchangia. Na kina mama ukiwauliza hata hapa Karen unafikiria ati ulevi ni wa watu wa huko Kibera na hizi vitongoji. Wanaingia kwa hizi ma estate. Ni vile watu hawakuwa wanataka kuzungumzia hili jambo, lakini kwa hata wewe utaniambia unajua mtu ambaye ameuawa na pombe, umejua mjane ako mahali, unajua ndugu ya mtu amekufa juu ya hii. Na niseme hata mimi mwenyewe I have lost very many of my relatives. One of my brothers alikufa kwa juu ya hii ulevi, na alikuwa anapigana na mama kila siku. Mama alikuwa na uchungu mwingi kwa sababu ya hii pombe. Kwa hivyo ukiona nikipigana nayo, ninajua tumepoteza sio mmoja, sio wawili, wengi.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri ukaweza kuangalia historia zao zinaoana, maanake nafikiri kwamba wana msukumo ambao ni kama hadithi ambao, maana ukimsikia naibu wa rais Rigathi Gachagua, pia yeye ni mtu ambaye pombe, unywaji wa pombe ulitia huzuni katika familia yake na mke wake pia vile vile Dorcas Rigathi Gachagua pia yeye vile vile ana jeraha ambalo lilikuja na unywaji wa pombe, kumaanisha kwamba wana imani kwamba katika kila familia kuna mmoja ameathirika kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo lazima watu washirikiane, tupige vita uraibu huu wa mihadarati na pombe. Nikirudi nataka nimpe nafasi aje aniambie kitu kimoja, kwa sababu kuna sera ziliwekwa, kuna sheria ziliwekwa kwamba haipaswi mtu kuuza pombe kutoka muda fulani mpaka muda fulani. Haipaswi mtu kuwa na sehemu za vileo katika sehemu za jamii karibu na shule na kadhalika. Lakini ukiangalia mambo kama hayo yaliachiwa tu na kawa yanaendelea na wengi wanaathirika. Wakati anapiga hatua 1000 mbele, haya yakiendelea, je, hatarudi hatua 1000 nyuma? Tukirudi nitampa nafasi Dorcas Rigathi Gachagua, mhubiri ambaye pia ni mchungaji, tuko naye hapa kwake akizungumza swala moja muhimu sana la kulinda nguvu kazi za kesho yetu.